Karibu katika channel ya FYP Marketing, na kwenye video leo nakwenda kuonyesha huu utapeli ambao unafanyika katika mitandao ya kijamii ya sasa Facebook, ambao unaweza kuwa hatari kwa akaunti yako ya Facebook na kwa simu yako kiujumla. Hapa kuna tapeli amecheki hapa na maelezo yao na nini, nimeona no, kabla kuendelea kuchati naye nitengeneze kwanza content hapa ili uweze kuona na niweze kusaidia. Maana unaweza kukutana na matapeli wa aina hii ukajua jinsi ya kujinasua, maana utapeli upo wa aina nyingi sana. Hii hapa ujumbe mtu mwenyewe huyu hapa, na kwenda kufungua hapa uone huyu ambaye chat naye. Kaanza hapo kabisa, tumeanza vizuri, kanisalimu jambo, kamjibu jambo, akaniuliza umepata promotion, nikamuuliza promotion ya nini? Kaniambia hapo Give Direct Foundation wanatoa si promotion ya shilingi ngapi, kwani hujapata? Hizo zote ni dalili za utapeli. Hakuna hela bure ambayo huwa anatolewa duniani. Hakuna mtu ambaye hela zake zimekosa kwa kwenda kiasi kwamba atoe hela hivyo. Hapa kinachohitajika ni kwamba atahitaji apate taarifa zangu, pengine anaweza katuma link, pengine anaweza kaniomba namba simu, mwisho atakwambia kuna kodi imetumwa huko tugei, unakuta ni account yako ya Facebook unakwenda bila kufahamu. Shai kufanyia utapeli wa aina hii, nikaweza account yangu ikaweza kuhakiwa wa Facebook, ambaye yale masuala ya sijui unapata GB ngapi, siku na GB zinatolewa, masuala kama hayo. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba nilianza kuona account yangu inakuwa inaingiliwa. Bahati nzuri nilikuwa na email ya kurecover, baadaye niliweza kuingia kwenye email. Acha nimjibu hapa. Ameuliza, je, kwani hujapata? Ngoja nimjibu hapa, bado sijapata. Nitapataje? Niweze kumjibu kwanza tuone atakavyojibu hapa. Tuone atakavyojibu, maana atakapoelekea huyu kama sio kuniomba namba simu atanitumia link. Na mambo moja kati ya mambo ambayo ni hatari kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza link ambazo huzifahamu, link ambazo sio salama. Huwa unaogopa sana. Ngoja tumsubiri hapa ajibu, tuone atakavyojibu hapa. Tuone atakachokijibu, maana vitu ambavyo ni hatari sana kwenye simu. Hakikisha kwamba ukliki link ambayo hauijui au mtu kakutumia tu from nowhere, maana hiyo link inaweza kusababisha ukampatia access ya kuingia kwenye simu yako. Na kama ni mgeni katika channel yetu, hakikisha kwamba umesubscribe kwa sababu tunafundisha masuala mengi ya tech, ya social media kama hivyo, kuhusu AI. Mambo ni mengi sana ambayo tunafunza. Tuna video kama hizo 193 sasa hivi. Tuna content ambazo zimeelimisha kuhusu simu zetu, kuhusu AI, kuhusu YouTube, kuhusu ushauri pia za kutumia masuala ya tech hivyo. Kama unavyoona video zote zipo hizo, ni wewe unaweza kwenda na kujifunza. Na pia kama una pendekezo lolote la content unaweza kutuambia. Ngoja turudi kwanza tumcheki mshikaji kama kashajibu au bado. Tuendelee na content yetu. Okay, ngoja tuende hapa tuone kama ameshajibu. Ona bado hapa. Ya tusubiri kidogo. Tayari. Kama nilivyokuambia, si unaona akatuma link hiyo. Kaambia gusa hiyo mchakato, sijui na utani text ukianza na neno promotion. Unaona? Kama nilivyokuambia lazima angetuma link na ndio hiyo hapo. Sasa ogopa sana kugusa hizo link. Usijaribu kugusa link. Hasa kama wewe ni content creator na una mambo yako au una account zako, unafanyaje, unataka kutunza privacy yako, usiruhusu kugusa content ni hizo link, maana zinaweza kukuletea matatizo. Ngoja nimjibu hapa, tayari tayari, ila siendelee kunisumbua. Nikimaliza hapa na block, maana sina kazi naye. Kwa hiyo kama nilivyokusanua ndugu yangu, hakikisha kwamba ukliki linki, maana linki zinakuwa ni hatarishi. Mtu anaweza kuingilia simu yako kwa kupitia linki tu, ukakliki linki na ukampa access ya kwenye simu yako. Asante na ukutane katika video nyingine in FYP Marketing.